Malala, tunamwambia vijana wanakukujia DCP, na hii haina tafadhali, lazima pesa za vijana uweze kutoa. Malala yeye ni mwizi na wanakukujia wewe, lazima pesa za vijana uweze kutoa.
Hiyo ni Mheshimiwa Malala.
Wewe ni Mheshimiwa Malala, tunamwambia vijana wanakukujia DCP, na hii haina tafadhali, hii haina tafadhali. Lazima utatoa pesa za vijana ama utatoka mbio yenye hujaiona, utatoka mbio. Hata wewe ndo unaenda kuangusha Rigathi Gachagua. Kama Rigathi Gachagua ameweka imani yake kwako na matumaini yake kwako, hiyo ni bure. Tunakuambia lazima pesa za vijana unaenda kutoa. Hauwezi mpaka unakataa kushika simu za vijana, unakataa kushika simu, kumaanisha wewe ni mtapeli, wewe ni mkora, wewe ni mtu ambaye yani hata maneno yako tu badala ikusanye inatawanya. Maneno ya Malala badala ikusanye inatawanya. Saa hii sasa unajua umetawanya watu wangapi saa hii? Wenye saa hii saa hii hawaamini DCP saa hii ni watu wangapi?
DCP.
Ni watu wangapi yenye Malala saa hii umetawanya? Wenye saa hii hawaamini DCP. Instead ya kukusanya unatawanya. Alafu wewe ndo watu wa DCP wameweka imani kwako. My dear friend, mtaanguka mapema. Kama mnaweka imani yenu kwa Malala, mtaanguka mapema. Huyu ni mtu mwenye hana mwelekeo. Huyu ni mtu mwenye hana nyota. Nyota ilienda kitambo, hana nyota. Huyu ni mtu ambaye mkiweka imani yenu kwake mtashangaa. Sisi tunasema hivi, Malala, wewe mbona unaweza fanya hivi watu wengine wametoka mashambani wamekuja wanalala, unapata wanalala mpaka kwa viwanja, wanalala mpaka kwa vibanda, maana wamekosa fare ya kurudi mahali wametoka. Watu wanalala kwa vibanda, watu wamekosa fare. Wacha tukwambie Malala, ile kitu yenye umefanyia watu, umefanya jambo lingine mbaya sana, na jambo linaumiza vibaya sana. Wewe ndo tulikuona ulikuwa unapiga mdomo sana Rigathi Gachagua akiwa kule nje, ukisema watu wakuje wengi, ati sijui itakuwa public holiday. Sasa public holiday yenyewe mumeshindwa kulipa mpaka magunu wenyu mumeshindwa. Mulishindwa hata kufika Cabanas, hata mpaka magunu wenyu wamegeuka kupiga kiongozi wenyu, maana wameona wanafanya kazi ya bure. Wameona wanafanya kazi ya bure. Tunasema hivi, wameona wanafanya kazi ya kuosha nguruwe na tena anarudi kwa matope. Ndio kumeona waligeuka wakaanza kupiga kiongozi wenyu, hata mpaka kofia inaenda kuanguka chini. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, nyinyi ambaye mnaweka imani yenu kwa Malala, kama hamkusikiza Baba Atwoli vile alisema, Malala hatawahi kuwa chochote kule Western ama katika taifa la Kenya. Mkafikiri alikuwa anaongea maneno yake. Wakati mzee anapoongea, msidharau maneno ya mtu wa umri kama mzee kama Atwoli. Alikuwa na sababu. Malala hana nyota. Hana hata ya women rep hawezi pata, hawezi simama akashinda. Hawezi. Ukiangalia vitu zenye anafanya hii, na unapatanga laana inafuatanga mtu, inatumianga tu kitu kadogo. Inatumianga tu kitu kadogo kama hako na inakumaliza. Sasa mimi nataka niseme hivi, hii mambo hatutaweka imani kwa Malala. Malala yeye ni mwizi. Malala yeye ni mkora. Malala saa hii ile pesa amepewa ameweka kwa mfuko. Na mimi nasema vijana, uwe muende DCP mchukue pesa yenu. Muende DCP. Yeyote mtapata naye mpite na yeye. Hata kama ni Rigathi Gachagua piteni na yeye. Hata kama ni Malala piteni na yeye. Mseme mnataka pesa yenu. Mseme mnataka pesa yenu. Saa hii hakuna kubembeleza. Hautatumia vijana waache shughuli zao ati wanakuja kukaribisha kiongozi wako alafu wewe unatoroka na pesa. Malala, oriva mwifi mpaka lina? Orinyula vandu mpaka lina? Mpaka lina? Malala, oriva mwifi mpaka lini? Utakuwa mwizi mpaka lini? Utaibia watu mpaka lini? Utanyang'anya watu mpaka lini? Ulikuwa unafanya kule Bungo, kule kwenyu, kule Khwisero, tena umekuja kufanya Nairobi.
Khwisero.
My dear friend, hapa Utajua hujui. Ulikuwa unafanya kwenyu huko Western. Huko huko Kakamega huko. Huko kwa Isuha huko. Sasa hii umekuja kufanya hapa Nairobi. Hey, Malala, ile mbio utatoka bro. Ile mbio utatoka. Ile mbio utatoka. Malala.
Kwa hivyo Mr. Tatu, unamaanisha Malala hawezani na national politics?
Malala inapiga siasa za ushago. Malala yeye apige siasa za kijiji.
Na ni deputy party leader wa chama kubwa, ndugu yangu, Kenya.
Deputy party leader wapi? Kama mtu amekuwa MCA muda gani? Term moja. Senator term moja. Tumeona amekuwa secretary general wa UDA. Hata ikuisha term, nusu term.
2 months.
2 months. Sasa huyo ni kiongozi. Mimi nakwambia hata watu wengine simuangaliege watu mnakuja kuweka deputy leader, unaweka Malala deputy leader. Yaani huyo ni mtu hana chochote. Huyo ni mtu hana nyota, hana ndoto. Huyo ni mtu aliisha. Aliisha. Mimi nasema Rigathi Gachagua, kama unataka uanguke vile ulisema ati hii 2027 kama utashindwa na Ruto utaacha siasa na uende kabisa. Sasa mwenye anaenda kufanya uache siasa ni kwanza huyo deputy party leader wako Malala, na unaenda kugongwa fresh. Unaenda kugongwa fresh. So kwa hivyo sitakwambia, mimi naambia watu wa DCP, msipofukuza huyu mtu mtajua mjui. Huyu atakuwa tu anawaangushanga tu. Hata ingine tena sahihi, Rigathi Gachagua apange aende Somalia. Akienda Somalia hata kama ni wiki moja, Malala ataenda tu, ataenda aanze kusema wamtafutie maguni. Tena wakifika tu hivi, Rigathi Gachagua atapigwa na maguni wakose kulipwa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii vitu Malala bwana, rudi kwa Atwoli, upige magoti uombe msamaha, maana Atwoli alishaachilia laana juu yako na alikuambia enda uombe Atwoli msamaha Malala, na kama utaomba Atwoli utakuanga unaenda tu mahali mambo inatendeka unafukuzwa. Yaani utakuanga tu kama ule mwanamke anaoleka hapa anatoka hapa, anaoleka hapa anatoka hapa. Utakuwa unapanua miguu huku unafukuzwa uzai, unapanua miguu huku unafukuzwa uzai, unapanua miguu huku unafukuzwa uzai, hadi itabaki umeenda kukaa na wazazi wenyu kwa boma.